Na mtazamaji wa Watetezi TV, karibu katika kipindi maalumu, na leo tupo katika jengo hili la Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, ambapo kulikuwa na semina inayohusu sheria ya makubaliano ya kukiri makosa, yani plea bargaining. Na leo tupo na wakili Alex Mgongolwa ambaye ndio alikuwa mtoa mada katika semina hii ya leo. Tunataka tuzungumze naye kwa kifupi kuhusiana na swala zima la hii sheria ya plea bargaining. Wakili Mgongolwa, karibu sana katika kipindi.
Asante sana, nashukuru.
Kwa kifupi tunataka tu tueleze kwanza hii plea bargaining kwa lugha rahisi ili Mtanzania wa kawaida aweze kuelewa ni kitu gani hasa.
Makubaliano ya kukiri makosa au kwa kitaalamu wanasema plea bargaining. Kwa lugha nyepesi zaidi ni kwamba haya ni makubaliano kati ya upande wa mashtaka na upande wa mshtakiwa. Lakini makubaliano hayo huwa yanaanza na mchakato kwanza wa maelewano ambayo yanatokana na mashtaka ambayo yako mbele ya mahakama. Mshtakiwa anakuwa yuko mbele ya mahakama, anashtakiwa kwa mashtaka kadhaa, inaweza kuwa shtaka moja au mashtaka mbalimbali. Lakini kukaonekana kwamba kuna haja moja, kwa sababu sheria inaruhusu kwamba upande wote una uwezo wa kuanzisha mazungumzo ya makubaliano, kwamba kama kuna baadhi ya vitu tunaweza tukakubaliana tukalimaliza jambo hili katika muda mfupi iwezekanavyo. Na makubaliano haya huwa ya mshtakiwa kukiri baadhi ya makosa na upande wa mashtaka kukubali kuondoa baadhi ya makosa au kuondoa kabisa mashtaka hayo, au wakati mwingine inakubaliana kwamba itamshtaki kwa mashtaka ambayo yana adhabu ambayo sio kubwa kama yale mashtaka ya awali. Kwa makubaliano hayo yakifikiwa, sheria inaruhusu kwamba mnaweza kuyapeleka mahakamani mkayafanyia usajili, halafu uamuzi wa mahakama utatoka kutokana na makubaliano yenu.
Sasa katika makosa haya tumeona sasa hivi sheria kama hii imekuwa ikifanya kazi zaidi kwa watu ambao wanatuhumiwa na makosa ya uhalifu wa kiuchumi, kwa maana utakatishaji fedha na uhujumu uchumi. Ina maana haiapply katika makosa mengine.
Sheria hii ina mapana sana, lakini pamoja na mapana yake hayo, baadhi ya makosa yameondolewa kwamba hauwezi mkakubaliana kwenye hayo. Moja ya makosa hayo ni uhaini, yale ya kutaka kupindua serikali, lakini makosa mengine ni makosa yanayohusiana na ugaidi, na makosa mengine ni makosa yanayohusiana na ya madawa ya kulevya ambayo kiwango fulani cha fedha kimezungumzwa. Kwa hiyo ukiangalia sheria hiyo inaainisha hayo makosa yote kwa jumla ambayo hamwezi mkaingia katika makubaliano ya aina yoyote.
Kumekuwa kuna changamoto, wadau wa sheria wanasema kwamba sasa tunaingia katika makubaliano ya kukiri makosa, lakini unakuta mtuhumiwa tayari ameshakaa ndani kwa muda kadhaa, halafu anakuja anaambiwa aingie makubaliano. Mtuhumiwa anakuwa huru kiasi gani katika kuzingatia hii sheria mnapokuwa mnaingia makubaliano?
Ukiisoma sheria yenyewe imeweka vipengele vingi sana ambavyo vinataka kujiridhisha kwamba mtuhumiwa amekiri kwa hiari yake mwenyewe. Utakuta sheria hiyo inasema kama sio yeye, kama anawakilishwa na wakili wake awepo, kama hana wakili ndugu yake, rafiki yake awepo. Hiyo yote ni kuthibitisha au kuonyesha kwamba anakiri pasipokuwa na shinikizo lolote. Kwa kitendo cha sheria kuzungumzia watu wengine ambao sio yeye tu peke yake kinaonyesha dhamira hiyo. Lakini uhalisia unaweza ukawa pengine una changamoto zake. Kwa hili ni jambo ambalo kwa maana ya sheria, kwa sababu ni mpya, changamoto za kiutendaji zitakavyoonekana dhahiri ndivyo ambapo kutakuwa na haja ya kuona namna gani kuboresha mazingira ya sheria hii.
Kuna faida gani sasa kwa kutekeleza hii sheria tukizingatia pande zote mbili, kati ya mwendesha mashtaka wa serikali na yule mtu anayetuhumiwa?
Zipo faida nyingi ambazo zimeainishwa katika kuzifikiwa kwa sheria hii kutungwa. Lakini ambayo ni dhahiri kabisa ni kwamba kama makubaliano haya yatafikiwa kimafanikio, ni dhahiri kwamba shtaka au shauri litakwisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo kama likiisha kwa muda mfupi kwa adhabu ambazo zimetamkwa ambazo pengine hazihusiani na huyu mtuhumiwa kukaa gerezani, basi mtuhumiwa atatoka nje na shauri litakuwa limeishia hapo. Kwa hiyo kimsingi ile haki yake ya uhuru atakuwa ameshaipata.
Unaweza ukalinganisha vipi sasa utekelezaji wa sheria hii na nchi zingine labda duniani?
Utekelezaji wa sheria hii, hata utungwaji wenyewe umekuwa una tofauti kutoka nchi moja mpaka nyingine. Wakati nchi nyingine zinaruhusu mpaka adhabu kwa maana ya kifungo au adhabu zinazotolewa kwenye jinai kuweza kuzungumzika katika majadiliano. Sheria yetu sisi hilo haitambui. Lakini nchi nyingine pia zinazungumza kwamba mnaweza katika utaratibu ule wa kujadiliana, mahakama inatakiwa ihusishwe, lakini sisi mahakama imezuiwa kabisa kuweza kuhusishwa. Hizi ni changamoto za kawaida katika utungaji wa sheria, kwa sababu kila nchi huwa inaangalia mazingira halisi ya watu wake na mazingira halisi ya utendekaji wa hiyo sheria. Sheria haitumiki kwenye ombwe, inatumika kwenye jamii.
Kama ambavyo wamesema tu, bado inaonekana kwetu mahakama haishiriki moja kwa moja katika mchakato mzima wa makubaliano ukilinganisha labda na nchi zingine. Kipi ambacho nyinyi mnapendekeza kama wadau wa sheria? Ndio itakuwa swali la mwisho.
Katika semina ya leo, wakati nilipokuwa nafanya majumuisho, imeonekana kwamba wadau wengi wa sheria wanaona ni vyema mahakama ikahusishwa kwa sababu itapunguza muda wa jambo hili. Likishakubalika na pande zote na mahakama ndiyo mtoa maamuzi, uamuzi unakuwa rahisi kuliko kutokuhusishwa, inakuja kuingia baadaye. Kwa hiyo ule mchakato mzima mlioupitia ni kama mnaurudia tena mbele ya mahakama.
Naam, asante sana, kushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Watetezi TV, huo ndio mwisho wa kipindi chetu maalum, na tulikuwa na wakili Alex Mgongolwa ambaye alikuwa ni mtoa mada katika semina ya leo kuhusiana na sheria hii mpya ya kuingia makubaliano kati ya mtuhumiwa na mwendesha mashtaka, kwa kimombo wanasema plea bargaining. Kama ambavyo umeweza kumsikiliza, ameeleza changamoto lakini pia faida za kuwa na sheria kama hii.